Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, hapa ni Sport Leo na mimi ni nahodha wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Of course nikumbushe tu kwa siku ya jana ilikuwa ni siku ya wapenda nao. Sawa, shout out sana kwa wewe ambaye uliweza kuungana na channel hii kuhakikisha umesubscribe. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe na unabofya alama cha kengele, unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Mara baada ya kutoka kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, magoli ambayo alifungwa na John Bocco Adebayo, goli la pili likafungwa na Mohamed Hussein na ile goli la tatu ambalo lilifungwa na Hassan Dilunga HD na kufanya Simba kuibuka na ushindi wa pointi 3, goli 3 na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 53 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakiwa wanashika nafasi ya kwanza wakiwa wanafuatiliwa na Azam FC na nafasi ya tatu inashikwa na Yanga ambao wanashuka viwanjani majira ya saa 1 kamili usiku kunako uwanja wa Taifa jijini Dar kuwakaribisha klabu ya Tanzania Prisons. Kumbuke Yanga walitoka sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Mbeya City. Sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeshaikuwa hadharani, ambapo kwa siku ya leo Aishi Manula ameanza na mchezo ulioisha wa Mtibwa Sugar aliweza kuanza tena, huku Shomari Kapombe akiwa kama beki nambari 2 na Mohamed Hussein, yuko Kennedy Juma, Pascal Wawa, Jonas Mkude, Hassan Dilunga HD, Clatous Chama, Meddie Kagere ambaye ndo kinara wa mabao kunako Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa sasa ana magoli 12. John Bocco Adebayo atakuwa kapteni wa wekundu wa Msimbazi kwa siku ya leo pamoja na Francis Kahata. Kati kwenye benchi la ufundi yuko Beno Kakolanya goalkeeper, yuko Gadiel Michael Mbaga, yuko Tyron Santos, Gerson Fraga, Sharaf Shiboub, Luis Moison pamoja na Rashidi Juma. Na hichi ndo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinashuka uwanjani majira ya saa 10 kamili jioni kuwakaribisha Lipuli FC wana Pariengo hawa, na mchezo ambao wanatarajiwa kutazamwa na watu wengi. Waone Simba watafanya nini? Je, wataweza kujikusanyia pointi 3 au watapoteza mchezo wa siku ya leo? Nikuombe tuweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Pia nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe then unabofya alama cha kengele na ungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami nahodha wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuja kosea. Lakini kwa sasa hivi nikuage tu nikwambie bye bye.